Mstari wa kwanza unaifahamu sana. Mstari wa 8 anasema mahali pale, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika kwa imani. Aliitika kwa imani. Imani ni kitu gani? Imani ukiangalia mbele hauoni, lakini aliitika. Kana kwamba mambo yako dhahiri, lakini ameitika. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Hayako mahali hapa, yanatarajiwa. Bayana ya mambo yasiyoonekana, hayaonekani. Ibrahimu ameitwa, anaitika. Hakuna uwazi, mambo yako wazi, lakini kaitika. Hana kile kitu alichoitiwa mkononi, lakini kaitika. Imani. Alipoitwa Ibrahimu aliitika. Anasema atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Akatoka asijue aendako, asijue, lakini ameitwa kwa imani akatoka. Maana nini? Imani ile ni kumhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu. Mungu hawezi kusema uongo. Kwa ingawa mambo mbele hayaonekani kwa dhahiri, ingawa sielewi kila kitu, lakini ninatoka kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Na mhesabu kwamba he is faithful. Na mhesabu yeye kwamba ni mwaminifu. Ninahesabu neno kwamba neno halisemi uongo, neno ni kweli na amina, kwani nachukua hatua sawa na neno hata kama sina uhakika 100%. Akatoka Ibrahim baada ya imani, asijua anakoelekea. Ametoka, hana uhakika 100%, lakini ametoka. Mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Ni nchi ya ahadi, lakini kama vile sio ya kwake. Maana ni kwamba hajairithi kisawasawa. Maana ni kwamba bado hajaikamata na kuonekana kwake, lakini akakaa pale kwa imani. Anamwamini aliyemwambia. Umesikia neno la Mungu ambalo linahusu uponyaji, na umekwenda hospitali wakakupima wakasema una ukimwi, lakini neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake wewe umepona. Hapo aliangalia neno kwamba Bwana akasema kwamba mimi nikimwamini kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Hauangalii kile ambacho kinaonekana wakati huo, unaangalia neno linasema nini kwa habari yako wewe. Hata kama hali bado inaonekana kwa kinyume, unang'ang'ania kile ambacho Bwana amesema. Unakaa kwenye nchi ya ahadi kwa sababu unajua Bwana ni mwaminifu. Imani yako inaimarika asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Imani inagusa hapa kwenye akili yako. Imani inagusa maneno na matendo. Lakini tutakwambia kipindi cha nyuma kwamba hapa hatuwezi kupaona, hapa panadhihirika kupitia maneno na matendo yako. Kwa vile unavyopozi vile na vile unavyozungumza vile ndio vinatuonyesha ndani yako kuna nini. Kwa kama una imani katika huyu Mungu, maana ni kwamba mapozi yako, hata kama umesema una ukimwi, unapozi kama ambaye ana ukimwi. Hata kama umesema una ukimwi, unasema kama ambaye ana ukimwi. Unasema mimi ni mzima, mimi siwezi kufa, bado nina kazi kubwa duniani, siwezi kuondoka sasa hivi, sina pa kwenda, hapa ndipo natakiwa kukaa. Hata kama zamani nilimesa, hata kama zamani nilifanya vibaya, hata kama zamani maisha yangu yaliharibika, lakini kwa sababu Bwana ameniokoa, huu ni mwanzo mpya na kwenda mbele, lazima itakuwa kama Bwana alivyosema. Hiyo ndio imani. Na ukifika namna hiyo, wale wadudu wa ukimwi ndani yako watayeyuka wote. Baada ya muda utakwenda kupima tena, yule alikwambia una ukimwi hatauona. Alafu naye itabidi afuatane na wewe kanisani. Wewe unakuwa ni ushuhuda mkuu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo unapotoka katika unapoishika hiyo imani, maana yake ni kwamba watu wengi watakufuata wewe, wamfuate Yesu ambaye unamfuata, na kwa asilimia utakuwa umerahisisha kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Mwambie jirani yako uwe na imani. Mwambie hata kuchelewa, hata kuchelewa. Katika nchi Yaani kama katika nchi ya kwake, akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Warithi wa ahadi ile ile, akakaa nao pia. Wewe ni mwana wa Ibrahimu kupitia Kristo Yesu. Wewe ni mrithi wa ahadi sawasawa na Yakobo na Isaka. Walikaa wote namna ile. Maana kama anakuambia kwamba sisi kama ni mwanae, lazima tukae hata kama haijaonekana dhahiri, lazima tujitumanie namna hiyo hiyo. Amen. Mwaka huu haupiti hujaona baraka za Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 10. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Utajiri wako unatoka kwa Mungu. Baraka zako zote zinatoka kwa Mungu. Yeye alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. He counted him who promised to be faithful. Tena kutunga mimba kama ilivyo kawaida, lakini akamwamini yeye ambaye kaahidi kwamba aliyeahidi ni mwaminifu, kwa alivyo akakaa pale pale kwenye ile ahadi ya Mungu akisema namhesabu kuwa ni mwaminifu. Ukoo wangu wote umenidharau, ukaona mimi ni maskini fukara, lakini Bwana ambaye kasema ataniinua, ninasikiliza neno lake na nakubaliana nalo, nalisema hilo, nalitafakari hilo, na ninakaa mkao wa neno hilo. Wakati wengine wanibeze, wanishutumu, wanidhihaki, lakini mimi ninakaa katika mtazamo wa neno la Bwana. Hilo neno lazima litie katika maisha yako. Tatizo la Waswahili wanakuwa wagumu sana kuchukua hatua na kujaribu. Hawataki kutoka na kujaribu. Ukitoka ukajaribu, baada ya muda utakuwa stori ya dunia hii katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa bilionea, sio milionea, bilionea, hivyo hivyo ulivyo hapa hapo ulipo. Sizungumzii milionea, nazungumzia bilionea. Yeye anasema itakuwaje pastor? Itakuwaje? Sio juu yako, ni juu ya power ya Mungu aliye hai, ambaye aliziumba mbingu na nchi. Anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Anasema kwamba nchi yote ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Kila walichonacho wanadamu ni mali ya Mungu aliye hai. Yeye akisema atakubariki, hakuna anaweza kuzuia. Anakubariki. Mungu ageuze kichwa chako leo katika jina la Yesu Kristo. Ujinga na vinyesi ni kutoka katika jina la Yesu Kristo. Kutaka kuwaza kibinadamu kuisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa hivi nawaza helikopta, siwazi gari. Nawaza helikopta. Make magari unaona mmechelewa kuja kutoka tu kuongwa. Mmechelewa kufika kwenye ibada. Ingekuwa helikopta nani angewazuia? Wangezuia helikopta, kuna traffic kwenye helikopta. Kuna mbio za marathon kwenye helikopta. Kwa hapa ingekuwa na helikopta, pale helikopta, pale helikopta, pale helikopta. Utapanda juu tu unatua, hamna vizuizi, hamna mlima, hamna nini. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna mtu mahali hapa anaanza kumwamini Mungu. Kuna mtu mahali hapa anaanza kumwamini Mungu. Yule jirani yako bado unamwamini Mungu kwa ajili ya baiskeli. Mkokoteni. Mwambie kijiji chako tunakiondoa kwenye akili yako. Unajua shida ni kijiji chenu. Shida ni kwenye akili yako kuna mtaa wenu. Kwa sababu mtaa wenu umekujenga kwenye akili katika mtazamo ambao haiwezekani. Kama umezaliwa ni fukara, baba yako maskini, mama yako maskini, umezaliwa chumba kimoja, mnalala na baba yako na mama yako, unalalia magunia na madaso, unaonja maisha yote hayo. Kunguni ndo zako, chama ndo zako, kila kitu yani. Kuona akili ile imeshagandamana, unaona bwana hii pasa haiwezekani. Tuko mahali hapa kufanya hiyo iwezekane. Hiyo akili tutaitengeneza ione inawezekana. Na akamwambia Mungu, akamuuliza Yeremia, Yeremia unaona nini? Yeremia akasema Bwana naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia umeona vyema. Kwa sababu umeona vyema, ninaharakisha kutimiza ulichokiona. Tunajaribu kufanya akili yako ione sawasawa na Mungu anavyoona. Akili yako ikianza kuona Mungu anavyoona, Mungu anaharakisha kutimiza kile ambacho ukiona. Mungu akamwambia Ibrahimu, inua macho yako, tazama kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Mungu akamwambia Ibrahimu, umbali utakaoweza kuona nimetia mikononi mwako. Mungu anakupa sawasawa, unaweza kuona namna gani? Ukiona baiskeli utapata nini? Pesa. Ukiona mkokoteni utapata nini? Ukiona helikopta utapata nini? Kwa hiyo uone helikopta alafu ufeli kupata helikopta upate Rolls Royce. Rolls Royce au Lamborghini. Hizo tunazungumza wazuri watu wengi hapa. Mungu akupe ufahamu.
Nzuri katika jina la Yesu Kristo. Utaanza kuona Ferrari katika jina la Yesu Kristo. Ya Tanzania hazipo, hawanazo wengi, kwa hiyo tunazo wachache. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kile kitu ambacho jicho halijaona wala sikio halijasikia, hujawahi kusikia wala kuona, wala hajaingia katika moyo wako mwanadamu, unakwenda kuviona na kuvishiriki katika jina la Yesu Kristo. Kabla hujaondoka duniani utafurahia mafanikio ambayo dunia iliyo ya kwanza kuhusu wewe. Okay, nimalizie kusoma pale. Anasema, na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu. Alikuwa kama nini? Wanakuona nafikiri wewe ni mfu, wanakuona nadhani wewe ni maskini, wanakuona nadhani wewe ni ohaya, ni lofa. Anasema kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabiwa. Hii itakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa imani, kwa imani. Many people don't count the faithfulness of the Lord. Watu wengi hawamuhesabu Mungu kuwa mwaminifu. Watu wengi hawamuhesabu Mungu kuwa mwaminifu. Mpendwa, napenda nikwambie Mungu wetu ni mwaminifu kuliko maelezo. Hakuna maneno ya kuelezea uaminifu wa Bwana. Mungu ni mwaminifu. Uaminifu wake haupimiki, huwezi ukaupima. Akili yako ndogo, huna mizani ya kuupima. Lakini maneno machache atumike kusema kwamba Mungu nini? Ni mwaminifu. Alichokisema yeye hawezi akakitangua. Anakiangalia apate kukitimiza. Anawaza katika frequency ambazo ziko juu sana zaidi ya frequency za mwanadamu. Hakuna mtu anaweza akafika mahali pale anawaza Mungu. Na anachokifanya huwa anatukatia sehemu tu. Na kwa kupitia leo ya leo anakukatia mawazo yako ndio anavyokuwazia wewe. Hautakaa mahali ulipo muda mrefu katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini baadhi ya watu wanaonekana kukaa sehemu moja muda mrefu? Wanaombewa na kuombewa. Unaweza ukafundisha na kufundisha, yuko mahali pale pale. Shida ni imani. Biblia inasema kwa imani. Nasema kwa imani, kwa imani. Imeshatokea mara nyingi sana. Naweza nikasema mahali hapa, nasema soma mahali ulipo, nikaanza kuongoza katika sala. Nikakaa katika Mungu. Unaomba, unaomba, unawasiliana na Mungu kuelewa, unawaombea, unalaani laana, unakata vifungo, unafanya kila unachotaka mpaka kwenye moyo wangu ninaona kabisa mishale imezimwa. Ninaona mikelele ikikatika mpaka habari zinazokuhusu mtu mmoja mmoja. Naweza nikasema alifanya, nikasema hapa pasta kajua na gani? Mbona nazungumza hali yangu? Ninakwenda nagusa eneo lako, nikaanza kusema mahali hapa hapa. Baada ya ibada mtu anakufuata usiku, anakuambia pastor, hii lakini nyumbani kuna shida. Huyu mtu alikuwa ibadani. Alikuwa ibadani. Yaani pamoja na ile yote bado. Ni sasa kumwambia mtu anasema maumivu ya kichwa, unamwambia hapo, unamaliza anasema pasa na hapa mguu. Wakati hapo umeachilia kila kitu, umevunja laana kwenye mwili ule, umeamuru ile hadisi iachilie. Vipi? Umetabiri sio yako, achilia pawa. Lakini bado mwambie jirani yako kwa imani. Shida ya watu wengi nini? Ni imani. Mungu hana shida. Shida nini? Ni imani. Hakuna tatizo kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Shida nini? Ni imani. Ni upande wetu ndio kuna shida. Sisi ndio tuna shida. Sasa inua imani yako. Amen. Sasa nainua namna gani? Kwa kuja mahali hapa kukaa na kunisikiliza, kushirikiana pamoja nami katika sala na maombi, na unakwenda nyumbani kurudia tena ambacho nimekifundisha. Zile kanda, sikiliza vizuri yale mafundisho, sikiliza vizuri sana. Sikiliza tena na tena, imani itakuwa inaingia. Utakapokuwa unafika mahali hapa, Mungu atakuwa anaachilia, alafu unapokea. Ile imani yako ya kupokea itakuwa mahali pake. Ndio njia pekee ya wewe kuweza kutoka hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unajuaje kwamba leo hautoki mahali hapa bila baraka? Unajuaje? Kwa imani. Just by faith. Mtu ambaye amekuja mahali hapa kwa imani anajua kwamba Mungu kasema kwamba wakusanyikapo wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko katikati yao. Anasema anajua kabisa Bwana akasema, na Biblia inasema kwamba katika uwepo wa Bwana pana furaha tele. Anajua kama ameingia mahali hapa ana furaha, lazima furaha iingie. Nini maana yake? Kama alikuwa na njaa lazima ashibishwe, kama alikuwa mgonjwa lazima apone, kama inafanya ile furaha iende mbele. Anajua lazima kuna mpenyo, kwa sababu katika uwepo wa Bwana pana furaha tele. Anaelewa wakusanyikapo wawili ama watatu kwa jina la Bwana, Bwana yuko katikati yao na Mungu yuko katikati yetu kutania. God is not a joker. Mungu hafanyi utani. Yuko mahali hapa kuweza kukutana na haja za wanaye ili aweze kujitukuza, ulimwengu mjue. Mtu ambaye anajua Huyo ndio mtu mwenye imani. Kama bila mambo yake kuguswa na Mungu. Hauji mahali hapa kutembea, hauji hapa kidini, hauji mahali hapa kuingia kutoka kama ulivyokuja. No way, haiko namna hiyo. Christ Freedom haiko namna hiyo. Unaingia mahali hapa kuloana, kuloanishwa na baraka za Bwana. Kwa sababu najua lazima utoke na baraka. Unajua namna gani? Kwa imani. Imani inajengeka. Kwa ukijiruhusu kufuata maelekezo nayokupa, ukienda nyumbani alafu uko unajitengeneza kwa zile jumbe ambazo nakupa, utakuwa unafika mahali hapo unaelewa unachokizungumza, na baraka za Mungu zitakuwa zinadondoka juu ya maisha yako kama matone ya mvua. Watu wengine wanashangaa namna hiyo, wanapokea, wanashangaa, wanapokea, wanashangaa, wanapokea. Ukitoka mahali hapo unakuja unafika mahali hapo, wanasema inakuwaje? Mbona yule anashuhudia kila siku? Ni mjanja, anajua namna ya kufanya nini ya kupokea, na anajitengeneza, anajiposition namna ya kupokea. Usije ukafika mahali ukaanza kunyoshea vidole watu wanaoshuhudia mahali hapa. Kwa sababu unaweza kuona mtu mwingine anashuhudia, anashuhudia, sema huyu naye anajifanya, ajifanyi. Anajua namna ya kujipanga katika line sawa sawa, alafu mambo yanateremka kama mimi ya mvua juu yake. You will never miss the showers of blessings. Hautakaa ukose maneno ya baraka maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mwaminifu. Unajuaje baada ya ibada leo kwamba utatoka mahali hapo umepona? Kwa imani. Bila imani hakuna ushindi. Amen. Neno la kinabii huwa linazaa matunda. Linazaa matunda. Huwa halina mjadala. Waweza kuwa mahali hapa, watu wengine wanachukua baraka zao. Wewe upo tu unakaa tu unashangaa tu unaangalia mbinguni unakaa, kwa sababu mtaa umekutengeneza hivyo. Tuko mahali hapo kutengeneza ukamilike. Amen. Na kufundisha namna ya kujiweka mkao ambao mambo yatakuwa yanaonekana kwa wepesi maishani mwako. Sasa kubaliana pamoja nami. Mwambie jirani yako, kubaliana na mtumishi wa Mungu. Iko namna nimetuma kufanya kazi, lazima nitirike katika namna hiyo, sina njia nyingine. Amen. Kama Mungu atakuja hapa asubuhi ya leo sasa hivi ukamwona amesimama hapa, alafu akakwambia maneno yake, akasema mwanangu, wiki haipiti una gari yako. Mungu akizungumza namna hiyo na kueleza kama Mungu aishivyo, utakapotoka mahali hapa wiki itapita una gari kama una imani. Hata kama Mungu atasimama hapa akazungumza maneno, hata aje azungumze, maneno tayari ameshazungumza haya hapa. Kwa hata kama akija mwenyewe hapa akisema hamna kitu, kwa sababu hata sema tofauti na kile alichokizungumza. Hamna aje, basi aje mwenyewe, wewe ndio matatizo. Ajeje tayari kesha kuja huyo hapa. Na Mungu leo anatenda kazi kupitia kanuni hii, kanisa, mtumishi wake. Ninapozungumza maneno hapa, Mungu ndiye anasema. Huu ni mdomo wa Mungu saizi. This is an authorized mouth of God. Hiki ni kinywa ambacho kimepewa mamlaka na Mungu. Uhitaji kumwona ameshuka hapo, unahitaji mdomo kuzungumza tu. Nikisema tayari imekuwa. Kwa hiyo tunataka kukaa mkao ambao unasema ninachukua hicho alichokisema mtumishi wa Mungu. Amen. Hautazubaa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nasema hautazubaa katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu wa Ibrahimu lilihitaji imani ya Ibrahimu. Na wewe neno la Mungu kwako linahitaji imani. Basi imani inakuja namna gani? Kaa nisikilize. Tufanye sala pamoja. Ukienda nyumbani rudia ninachokifundisha. Kwa sababu mimi ninapokaa nikaandaa somo, sio rahisi wewe kulielewa kwa mara moja. Mimi kama nimekaa na somo nimeandaa kwa siku mbili tatu, unafikiri ni rahisi kunisikiza mara moja ukaelewa? Unatakiwa uende urudie hata mara 7. Amen. Rudia tena na tena na tena. Imani maana yake ni kukubaliana na alichokisema Mungu, hata kama hali inayokuzunguka bado inaonekana kwamba iko kinyume na alichokisema Mungu. Imani ni kukubaliana na alichokisema Mungu, hata kama ile hali inayokuzunguka wewe bado iko kinyume na alichokisema Mungu. Wewe unasema ninakubali alichokisema Mungu, ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Alafu unatoka mahali hapo watu wanasema iko wapi? Hamna kitu. Wanasema ulisema hata watu ndani ya kanisa wenzako wanaweza kuanza kukudhihaki, wanasema sasa iko wapi? Mbona wao wanasema imani kubwa, mbona imani haina kitu? Haleluya. Wewe unasema amen tena pale pale.
Ili achanganyikiwe zaidi. Hapo atakuja kushangaa wewe unamtangulia mbele katika jina la Yesu Kristo. Lazima uwe crazy, lazima uwe crazy na mambo ya Mungu kama unataka kumuona Mungu. Hautabaki mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Na wakati mwingine watu wanaelekeza imani yao mahali ambapo siko. Elekeza imani yako kwa Mungu. Mwangalie Mungu. Angalia neno lake, Mungu kasema nini. Na una bahati uko na mtumishi wa Mungu anayekusukuma uende kwa Mungu. Amen. Elekeza imani yako pale. Lazima utamwona Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ataonekana kwako katika jina la Yesu Kristo. Natumaini leo hii haitakupita. Leo hii lazima Mungu ataonekana katika maisha yako. Nasema Mungu ataonekana katika maisha yako. Baada ya ibada hii, hautatoka kwenye yadi hii ukiwa na ugonjwa mwilini mwako katika jina la Yesu. Sasa mtu anasema ameni polepole. Hiyo ulipaswa kusema ameni ambayo ni kubwa sana. Baraka nyingi imeachiliwa katika maisha yako kwa nguvu zote, kwa uaminifu wote. Hakikisha yule mtu unamwangalia jinsi alivyo, unaona mtazamo wake wote bado ni wa majonzi na masikitiko. Ina maana huyu mtu kuna mambo mawili. Anakosa imani ya kumsaidia kujua kile kitu tayari anacho. Ndio maana unaona ana pose namna ile. Kila kitu kimefanyika. Ukimwa tumie mfano wa HIV, maana ndio ugonjwa common size. Amepimwa amekuta na ukimwi. Amekuja ibadani, pastor anamwambia ukimwi katika mwili wako ninauua katika jina la Yesu. Anasema amen. Hapa anaondoka mahali hapa anaenda nyumbani. Alafu anasikia kichwa anasema ma wewe. Hivi pastor anasema ukimwi umeondoka. Hivi pastor anasema eti ngoja kesho nikapime tena nihakikishe. Huyu mtu ana mashaka. Amen. Sasa anasikia kitu fulani kidogo. Njia imani ni kwamba unasema no way. Mateso hayatarudi tena mara ya pili. Unasema imesemwa katika madhabahu kwamba mimi nimepona ukimwi, ndivyo ilivyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie leo katika jina la Yesu Kristo. Pastor, ungetoka madhabahuni ukaja ukaniwekea mkono, ukaniwekea mkono ndio labda ingekuwa. Unajua ukiwaza hiyo ni sawa na story ya mtu mmoja anaitwa Naaman. Katika siku zile, miaka ile, nyakati za Elisha, Naaman alikwenda kwa Elisha akitarajia uponyaji kutoka kwa Elisha. Akafika mahali pale, anachokitaka ni kwamba Elisha atoke ndani, kwa sababu Naaman ni mtu tajiri, ni mtu ambaye ana cheo, ni mtu ambaye ni maarufu. Kwa hiyo haja amwekee nao mikono. Naaman alipofika kwa Elisha, Elisha wala hakutaka kujua Naaman anafananaje. Elisha alikaa ndani. Akapata habari kwamba kuna mtu mmoja hapa anaitwa Naaman, ni kamanda jemedari nini, ana mshiko mrefu na anataka kuja kuona. Akasema okay, ana shida gani? Ana shida hii. Okay, nendeni mkamwambia akajichovye kwa mto Yordani mara 7. Akimaliza kujichovya basi atakuwa sawa sawa. Naaman akasema mshikaji vipi huyu? Bana, manabii waga wanatoka na kutuwekea mikono. Kwa hiyo maana anajaribu kumfundisha mtumishi wa Mungu namna ya kufanya. Amen. Anamfundisha mtumishi wa Mungu namna ya kufanya, imani hakuna. Naaman nikatamka neno, ninasema wiki haipiti, mimi nasema mimi hapa mtumishi wa Mungu aliye mimi nakwambia wewe, haipiti wiki hii haujapata muujiza wako wa fedha katika jina la Yesu. Sasa unakuta mtu anatoka mahali hapa anasema basi itakuwaje? Sio juu yako, imesemwa na madhabahu, unasema amen. Wewe unaenda unasema lazima iwe, pastor akasema lazima iwe, na Mungu lazima afanye. Mungu lazima afanye. Sio Mungu hana ujanja, lazima afanye. Hana ujanja, lazima afanye. Kwa sababu anajipinga. Kwa hiyo anamwambia nenda kajichovye mto Yordani mara 7. Na anasema bana, sasa mambo gani haya bwana? Kwanza mtu Yordani mchafu bwana. Kwanza ulingani.
Ndio mambo gani bwana? Ah, pastor, huu shamba. Kwenye kanisa letu la zamani tulikuwa tuoshani namna hiyo. Walikuwa wanachaguliwa wachache tu wanaoshwa. Sasa pastor, mambo gani? Chumvi ndio nini pastor? Wewe fuata ulichoambiwa. Amen. Fuata ulicho, kwa sababu wewe hujui. Haujui una matatizo ndio maana umekaa mahali hapo. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Elisha kutoka ndani. Na ashukuriwe Mungu. Naamani alikuwa na watu waliomzunguka ambao walimsaidia afuatane na kile ambacho kilifanywa na Elisha. Mungu akuweke karibu na watu watakaokusaidia usipoteze muujiza katika jina la Yesu Kristo. Jumatano tutazungumza kwa habari za Dorcas kidogo. Nakumbuka kwenye Matendo Dorcas alikufa. Aliugua afa akafa, wakamuosha, alafu wakamlaza kwenye chumba cha juu. Unajua nyakati zile tamaduni za Kiyahudi, mtu akifa akioshwa hawekwi ndani, anaoshwa anapelekwa makaburini kuzikwa. Hiyo ni tamaduni ya Kiyahudi. Wakaenda maiti ndani. Lakini akamchukua Dorcas chumba cha juu. Hawatakupeleka makaburini katika jina la Yesu. Watakuweka mahali pa kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuweke karibu na watu wao. Watu ambao watakujali na kukuinua. Unapoanguka watakuinua juu. Unapoteleza watakushika mkono. Amen. Wanakukanyaga kabisa. Wanakalia juu yako ili ukae chini. Hautakaa chini katika jina la Yesu Kristo. Na wakaita upako uje kumfufua. Wakamwita Petro. Utakaa karibu na watu wa msaada wako kama ilivyokuwa kwa Naamani katika jina la Yesu. Watu wengi ambao wanakariri njia moja, Mungu hana njia moja, ana njia zisizohesabika. Wewe kukaa mkao ambao tayari unaweza kupokea. Neno likitoka